Utamu wa ndoa ni kupendana, na utamu wa kupendana ni kuanza maisha ya ndoa ya nifae nikufae, yani kufaana. Licha ya kutokuwa na uwezo wa kutembea baada ya kupooza akiwa na umri wa miaka 12, Joseph Ngaira amefunga ndoa na mpenzi wake Razoa Mulai kwenye sherehe ya kufana iliyoandaliwa katika kanisa la Mlango PAG katika wadi ya Chekalini, kaunti ndogo ya Lugari. Joseph Amunya Otieno angekosaje sherehe hii?
Ni hafla iliyoshuhudia idadi kubwa ya wakazi wakijitokeza kufungwa kwa ndoa kwa wawili hawa, huku bwana harusi akiwasili kwa kiti cha magurudumu. Akizungumza baada ya sherehe hiyo, bwana harusi Joseph Ngaira amewahimiza walemavu kutoichukulia hali yao kwa udhaifu na badala yake wajitokeze bila uoga kupigania nafasi yao katika jamii.
Nilisaliwa nikiwa mtu mzima na nikakonjeka polio na nikavunjika nini miguu ikaharibika, lakini Mungu akajali uhai wangu. Na niko na ushuhuda dele kwa kila mmoja ya kwamba ulemavu si mwisho ya maisha. Disability is not inability. Yule mlemavu anaweza fanya kitu chochote ambacho yule ambaye ako able anaweza fanya ama anaweza shindwa. Ninawa encourage hata walemavu wasiooka kuoa na wasiooka kuolewa. Let us all encourage our spirit ya kwamba tunaweza fikia mahali hata yule ambaye ako na miguu hawezi fikia. Wacha nishukuru huyu kipenzi changu. Sweetie yangu, Mungu ambariki. Hata mlemavu anaoa mweupe, si ndio?
Bi harusi Rasoa Mulai anadai kuyafumbia mengi macho kutoka kwa watu wake wa karibu, hasa kejeli na matusi kutoka kwa jamaa na marafiki, hatua ambayo sasa anadai imempa tabasamu ya kuishi na chaguo la moyo wake.
Watu walinicheka, watu walinitusi, watu walinisengenya, watu walitema mate mahali napitia, wanatema mate. Ati wacha aka kachafu kapite. Lakini kumbe ako kachafu mbeleni ndiye ataitwa mheshimiwa. Saa hii mimi ni mheshimiwa. Saa hii nitaheshimiwa. Ndoa yangu itaheshimiwa. Hata yani furaha inaniua.
Katika hafla hiyo, mhubiri Albert Kebea aliyefunganisha ndoa hiyo ametoa wito kwa wanandoa wengi kujizatiti na kuhalalisha ndoa zao.
Tuwajue ya kwamba hata wale ambao ni vilema wanafanya harusi, wanafunganisha ndoa, wakae maisha kama mshirika mwingine. Kwa hivyo mimi siwabagui, sitaki kuona namna gani, mimi nawachukua kama washirika wangu, na wametuonyesha jambo nzuri kwa kutuweka pamoja. Kwa niaba ya kanisa ya Mlango PAG nawaambia kwamba wabarikiwe, na wale wataona hivi waone tena ni walemavu, wasiogope, wanaweza kuunganishwa na Baba atawatenda mema.
Joseph Amunya Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.
Kila la heri kwa maharusi hao. Heko Omwami Ngaira.